Nashukuru sana. Nafikiri hii mambo ya jua kali ilianza 1970. Ndio sisi unaona tumezeekea tuko jua kali.
85.
Asubiri kidogo, najua tu sisi mniscorrect sana, lakini hili shamba tunasema liko hapa London site hapa juu iotoa hapo. Mwaka 1984 huyu bwana anaitwa Bwana Kagwara na watu wengine wa jua kali. President Moi alikuwa ametoka Kisii akuja hapa Kamkunji. So huyu bwana aliweza wakabeba kibao ya kuomba mambo ya jua kali. Wasikia ni mwaka gani?
84.
84 mpaka wa leo si bado tuko barabarani. Lakini president aliyetuacha, former President Daniel Toroitich arap Moi, alitukumbuka. Hawa walienda 1984, lakini 85 tukapewa shamba hapa London site. Hapa Gioto, kila mtu anajua hapo. Shamba ilikuwa ni eka 21 acres, ikapatiwa watu wa jua kali. Lakini siku hiyo mechanics walikuwa chini hata hawajafika 200. So tukapewa ile 21 acres. Na mkikumbuka President Moi alizunguka countrywide akipeana jua kali shades. So si tukapatika pale, lakini mpaka wa leo hatuchaingia pale. Pamekuwa ni makesi makesi, hata sasa kuna kesi inakuja mwezi wa 3. Hiyo shamba liko pale. Hata saa hii pengine ndio naona kama tunakaribia pale na Bwana Arama. Tumejaribu. Hilo shamba liliuzwa juzi, kuna wako tu waliuziwa, na ndio nasikia kamiti ya parliament walikuja hapa sababu ya ile shamba. Na walipokuja hapa ndio wasema waandike report. Walikuja na land registrar na kamiti ya parliament. Walikuwa karibu watu 8 hivi, I am not very wrong. Walikuja hapa na tukatembea kwa ile shamba. Na walipokuja hapa tulikuwa na meeting hapa kwa hii hall na officials wa jua kali na hao wageni na DC, OCS, sijui watu wote walihusika hapa. Wakati walipokuja hapa walisema ule land registrar akasema shamba bado ni ya jua kali, haijabadilishwa chochote. Wenye walienda wametengeza title nyingine, lakini kule kwa records Nairobi shamba ni ya jua kali. Na ndio tulienda kwa governor, wanasema wanataka hiyo barua ile ilitoka parliament. So tunasubiri, that is the position of the matter. Shamba liko pale na limeuzwa, kuna kesi kotini, lakini bado tunasonga mbele. Bariki na mwende pale kwa governor. Na tuliandika barua, nafikiri barua ilikuja iko hapa. Leta hii barua. Tuliandika barua, tukapeleka barua kwa governor. Na leta ile ile imekuwa stamped. Hakuna barua nyingine imekuwa stamped. Anyway, barua ndiyo hii. Ningependa secretary utusomee, na kama kuna mtu anaweza kuangalia. Tuliandika hii barua na tukapeleka kwa governor. Na hii barua tuliandika kuuliza bwana governor atupatie na appointment ya kukutana na yeye. Sababu ya kukutana na yeye, tulikuna ile ahadi alitupromise tukiwa pale shamba. Na tukaandika barua tunataka kukutana na yeye sababu ya zile ahadi alitupatia. Wakati tulipeleka barua kule kwa governor, governor hakuwako, lakini secretary wake alichukua. Tulienda na kopi mbili, wakachukua moja na moja wakastamp ya kusema wamepokea barua yetu. It was on a Tuesday kama wiki ya tatu sasa. Tukaambiwa mkuje Tuesday after that one week. So hiyo Tuesday sisi tutoka tena na officials tukaenda kwa governor. Wakati tulipofika kwa governor tukakuta pia hayuko, lakini secretary akatuambia barua yenu imepelekwa CS wa trade. Tukatoka hapa tena officials tukaenda kwa hiyo ofisi tukakuta CS wa trade Bwana Kuria ako ofisini. Tukapata kumpigia simu sababu tuliambiwa tumpigie simu, tuko na namba zake.
Tukampigia na akatuambia ako shughuli zingine Subukia na atachelewa kuja. Tukamuuliza itawezekana siku ya kesho tukutane? Akatuambia kesho anaenda maombi, sijui alikuwa anaenda Nakuru Day Secondary School huko afanye maombi ya county. So sisi tukawachia secretary namba zetu, CS akikuja anaweza kutuita. Hii barua sungusha hapa watasoma. Wakati tuliwacha hiyo barua pale, lakini ingesomwa kwanza. Leta itasomwa kwanza. Eh? Okay. Nitasoma hii barua vile tuliandika. To the Governor, Nakuru City, Her Excellency Susan Kihika, Dear Madam, reappointment letter. We hope will this message find you well. We as members of Nakuru West Jua Kali Association, we would like to book an appointment with you as our governor. Sometimes back in July 2025, you visited us at London site and discussed how you are going to settle the Jua Kali artisans in the site. Madam, this issue of Jua Kali artisan, we would like to ask whether you can give us an appointment to have a discussion with you about promise you made last year. Kama hayo ndio barua mnaweza kusoma mwenyewe ipitishwe, pengine kuna mtu anaweza kutaka kusikia. Wakati tukiendelea, wakati tuliwacha barua message kwa secretary, tulikuja tukawaza tena, sababu tuliona tusifike mwisho, na tukatikana tukaita officials na tukasema tutatafuta watu wa media wakuje kwetu, sababu tungetaka hii mambo yetu ikuwe highlighted, isikuwe inaishia tu hapa. Tukifika mwisho tutakuwa tumeweza, lakini sababu tuliomba Mwenyezi Mungu atuweze kutupatia sisi mahali pa kufanyia kazi. Na tabuku siku ya Friday tulikuwa twende kwa media, lakini saa ile tunatoka tu kwa mlango wa ofisi tukapigiwa simu kutoka kwa CS Kuria. Secretary akatuambia njooni leo CS yuko. Sisi hatupumziki, tukatoka mbio mpaka kwa hiyo ofisi ya CS. Kwa ukweli tulipata CS huku na akatukaribisha na tukaongea zaidi kulingana na hii barua, na akasema alipata barua yetu na akatoa kama vile tulikuwa tumerequest. Baadaye CS alituambia ile pesa tulikuwa tumepromise nyinyi 3.5 millions, tuko na hizo pesa sasa, lakini we cannot access kwenda kwa ile shamba, sababu unajua ile shamba lilikuwa limeuzwa na kuna kesi kotini, hatuwezi kwenda pale mpaka tupate barua ya kutoka kwa mheshimiwa. Mnakumbuka mheshimiwa alileta kamiti kutoka parliament, walikuja kuangalia mambo ya Random site. So wakasema kuna barua inatakikana tuandike hapa iende kwa mheshimiwa excuse, iende kwa mheshimiwa atupatie ripoti ya kamiti ya parliament. Akitupatia ndio tutaweza kwenda kwa ile shamba. Tukaambiwa turudi on Monday. Hiyo Monday tulipoenda juzi ya wiki hii on Monday tulienda kwa ofisi ya CS tena. Kufika kwake tukaelekezwa ofisi nyingine ya mkubwa mwingine mwenye anahusika na mambo ya barua. Tukaenda kwake tukajiintroduce, na yeye akatukaribisha na akatuambia barua yenu ni imeandika na ndiyo hii na haijakuwa signed. Kwa hivyo mkuje on Wednesday, barua itakuwa imekuwa signed, lakini for your information, hii barua hatutawapatia kulingana vile mliambiwa mkuje mchukue.
Wakasema hii barua ni kweli kitu official, sisi wenyewe kutoka kwa county tutatuma barua ikuje kwa Bwana Arama tukidemand ile ripoti ya kutoka parliament. So sisi tukatoka tukakuja hapa kwa Mheshimiwa Arama, na baada ya kuongea na yeye akasema tutakuwa na kikao siku ya leo Friday, akisema ako tayari kwenda kupeleka greda kule ikatangaze nini, na ilikuwa akuja tutangazie, na akatuambia tutakutana na governor, lakini nasikia kuna mkutano umeitwa emergency, akaenda Nairobi. Lakini kwa vyovyote vile tangu last year pengine hamujatuona. Na mimi wakati wa kwanza tulipokutana hapa tuliwaambiwa nyinyi, hii safari ni ngumu, lazima tupigane. Na Mwenyezi Mungu amekubali mahali tumefika. Ile next step ile ingine tunaenda ni ya kwenda kule shamba. Hii safari tulianza, Mwenyezi Mungu ndiye alifanya tukaanza, na bado ametushikilia. Na bwana mheshimiwa wetu Bwana Arama, mnajua mahali Arama ametutoa na mahali tumefika. Sasa members, kuna mambo yanatokea hapa Nakuru West. Nafikiri kuna watu wanakuja kufuruga amani hapa katika Nakuru West. Mtukufu Rais alisema kila mtu atakuwa na legacy yake ama ripoti ile mtu amefanya kazi yake. Na Arama sasa akisimama hata bila yeye kuongea, nafikiri amewacha legacy. Hata kama hajawacha bado anatushikilia mpaka atufikishe wapi. Nafikiri tulikuja na mfurugano mwingine wa kusema tunataka kumtoa Arama mwingine akuja from nowhere. Sisi tutasema hapana. Watu wangapi wanasimama na Arama? Tuone kwa mikono na mjue, hata kama si kiapo tulikula, tulisema Bwana Arama tunasimama na yeye mpaka siku ya mwisho. Kitu ningetaka kuomba tu viongozi wetu kutoka kwa president mwenyewe mpaka wale wako chini, tunaomba amani, amani, amani. Sisi ukituangalia kama sisi tuko hapa ni wazee na hakuna kitu hatujaona hii Kenya, na wasifikirie mambo hufanyika sisi hatujui. Tunajua kila kitu na macho yetu tunaona. Sisi tunataka amani. Tunajua vita zimekuwa, damu ikimwagika katika nchi yetu, lakini tuomba tu tukuwe na amani. Wacha msikubali nchi yetu damu imwagike. Tunataka amani pia, na sisi watu wa chini watukumbuke sana sana. Sasa hii tunahangaika, watu wetu hapa Jua Kali Nakuru West wameumia sana sana, na wasituchukue rahisi. Sisi ndio tunafanya economy ya Kenya ina grow, tukijiita mafundi artisans. Bila sisi hakuna kazi inaweza kufanyika nchi, lakini viongozi wetu hawatutambui. Sisi tunataka amani, amani, amani. Na wakati wa uchaguzi utakapofika, ningeomba zote tusimame na Bwana Arama. Kama si yeye hatungekuwa mahali hapa. Ni kweli ametutendea mengi, hata kama hatujafika kwa ile shamba, najua tutafika pale. Na watu wa media, ningeomba hii sehemu mnatuchukua, tungeomba ifikie president wetu. Sisi watu wa Jua Kali tuko zaidi ya watu 10,000 na watoto wetu wanaumia sana, hakuna mtu wa kuwakumbuka. Na sisi hao watu wote ukiangalia ni watu wanapiga kura. Tunakuwa tukipiga kura, lakini hakuna siku tumekumbukwa na serikali yetu.
Tungeomba president, ile legacy ukumbuke watu wa Jua Kali. Wacheni kutoka kwa president mpaka governor. Tunajua Arama pia yeye ni kuomba, anaomba, na akiomba hawezi enda side ya kuomba pale, inategemea governor and the president. Tafadhali msikie maombi zetu. President tunajua ni mtu wa kufanya kazi, anafanya kazi na tunamheshimu, amesaidia watu wengi. Mtukufu Rais, wacha ukumbuke watu wa Jua Kali, hawa ni watoto wetu na sisi ndio waanzilishi wa Jua Kali hapa Nakuru miaka ya 70. Na kama imefika sisi hatuna mbele wala nyuma, watoto wetu wanatufuata. Tunaomba serikali tukumbuke sana, na sababu hakuna siku sisi tutakuta hapa twende tukutane na president, lakini through the media, through the press, tunakuomba utusikie na usikie sauti zetu. Tunakupenda sana rais, lakini tukumbuke ndio ile legacy uachie watu wa Jua Kali, lakini hatutaki mzozano. Sisi watu wa Jua Kali, hata serikali mahali wako hawajasikia Jua Kali wakizozana. Tunakaa kabila zote, kabila zote tuko katika Jua Kali hapa. Sisi tunaomba tukumbukwe. Wakitukumbuka, hata kama sio Rerana site imekuwa na kesi, mtukufu rais ako na nguvu ya kusema wale watu wanalia, nimewakumbuka, atupatie mahali pa kufanyia kazi. Hatutamsamaha, hata kumsahau. Kama kuna mtu anaweza kutusikia akatupatia mahali pa kufanyia kazi, tutamwambia ni asante na Mungu atambariki. Tunaomba hiyo legacy, wanasema legacy ama ripoti ya kazi, wakumbuke watu wa Jua Kali. We are just Kenyans like the other Kenyans. Ama nyinyi mnaona sisi tuko wadogo kushinda wale wengine? Ni vile tumesahaulika, hatuna sauti. Lakini leo Mwenyezi Mungu amekubali, tumekutana na watu wa media, pengine itasonga mbele. Wenye hata wanasikia hiyo kilio chetu, tafadhali watusikie. Sisi wote huwa tunapiga kura kila mwaka kila mwaka, lakini tunachukua watu. Hata leo ni bahati, ile miaka tumekaa, leo ndio tumepata kuingia ofisi ya mheshimiwa wetu. Wengi wamekuja, hii safari ndefu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu, pengine kuna mtu atasikia huruma yetu. Ni kilio. Juzi tumeambiwa kuna hizi nyumba affordable houses, sijui hizi nyumba tuliambiwa ni za mtu wa chini. Juzi tumeenda kule kwa zile nyumba pale chini, tukiwa na huyo bwana sijui nani mwingine, tulitaka kujua ile nyumba inapeanwa namna gani. Tulipofika pale tukaambiwa 2 bedrooms ni milioni 3 na 600,000, 3.6. Tukauliza ile deposit, tuliambiwa hata ukilipa deposit utaingia wapi? Hizi nyumba huwezi kuingia mpaka ulipe 3.6 millions ndio uingie kwa ile nyumba. Tukaambiwa 3 bedroom 4.2 millions. Tukaambiwa hata ukilipa 200 ama 300 hauwezi kuingia pale mpaka ulipe nini? 4.2 millions. Hizo ni affordable houses kweli? Kuna mtu wa chini atapata? They just wanatuchukua sisi watu bure sana. Sisi wenye hatuna nguvu tutaenda wapi? Sisi mimi kama sasa tumekaa Jua Kali for tangu 1970. Bado wa leo tunaishi nyumba za kupanga. Famili zetu wataenda wapi? Hao watoto wetu? Nani atatukumbuka? Na ikifika after 5 years tunaenda kuchaguana. Sisi hatupati chochote. Wale watu tumechagua wanaenda mbele, si tunabakia pale pale. Ningeomba hata kama ni governor akikuja hapa tuchukue watu wa Jua Kali, tuzunguke Jua Kali zote, waone yale mambo wetu watu wanapitia, ndio mtu akienda hata akilala aweze kukumbuka sisi watu wa Jua Kali.
Hakuna watu tukumbuka. Hata yule president kama anataka kura kwetu akuje asumbuke hapa na sisi, wasitudharau. Sisi ndio tuna kura na hatutaki mwingilio. Sisi tunataka ile kazi, tunajua Arama amefanya kazi na bado leo tunamshikilia. Ama mnasemaje?
Kweli kabisa.
Wacheni tupige mahari, makofi inatakikana, tupige makofi. Nafikiri mimi sina mengi, msirudi nyuma. Leo tukisema tunaenda hivi, lakini watu wengi wengi wetu wamerudi nyuma. Niliwaambia mwanzo, safari si rahisi, ni ngumu, na umeona ungumu hadi nafika. Leo tunataka leo tukitoka hapa tupatiwe appointment, mheshimiwa atakuwa na sisi lini akimaliza. Lakini by the way, next week on Tuesday wana resume parliament. So lakini tunaomba Mwenyezi Mungu apate nafasi, sisi ni watu wake, hakuna siku tutamuacha sababu ametendea mengi mengi, na ndio inafanya hii county Nakuru West tumekuwa na amani. Sisi hatuchagui chama, tunachagua mtu na kazi yake. Kama ni chama, hataki kuongea mambo ya chama, tunataka kujua ile kazi Arama amefanya. Juzi ametoa basari hapa, tumekuwa hapa, watu wengi sana wamebahatika na basari, wengi. Ametujengea barabara, hospitali ameshughulika nazo. Hata yule mwingine atakuja atakufanya kufanya nini? Sisi husema afadhali shetani uliyemzoea kuliko nini malaika umjui. Ni kweli? Mimi nitaongea mpaka kesho. Mimi nimeumwa sana.
Usiongee mpaka kesho.
Nimemaliza lakini
Jina yangu ni Wilson Lagat. Siku ya leo niko na speech. It is a written speech kwa wenzangu wana Jua Kali, and I read it in English. So I'm starting this way. Ladies and gentlemen, I'm honored to be here today to acknowledge and celebrate your hard work and dedication as Jua Kali artisans. Your businesses are a testament to the entrepreneurial spirit and the resilience of Kenyans. The Jua Kali sector is not just a place of work, but a hub of innovation and economic growth. Your contributions are invaluable, and I'm grateful for the employment opportunities you create and the services you provide. I encourage you to continue empowering others, sharing your skills, inspiring the next generation of entrepreneurs. Together, we can elevate the informal sector and drive economic progress. Keep pushing boundaries, pursuing your passions. We acknowledge and support your efforts. Thank you, and God bless you.
Amen. Secretary, IT.
Sorry, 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 sorry.
Mimi.
Wewe sasa utakuja hapa.
Sawa.
Mario alikuwa
Ndio nione vizuri.
ndio lakini uongeze sauti pia.
Sasa nakuwa na. Wanajua kali ya mjambo. Mimi niko hapa kwa sababu ya kuongelesha watu wangu wa jua kali kabla sijaambia mheshimiwa jambo. Wanajua kali, ile safari tulianza na tunaomba ya kwamba mtu asife moyo. Mkiona wakati kumetulia sana jua kule mbele, madriver wanaumia, wanawaka moto sana wakitengeneza barabara yenu ya nyinyi kupitia. So msiende mkiuliza wale wakilishi ambao tuliwapatia kule maswali ambayo wanaweza shindwa kujibu. Kwa sababu wengi sana wamekuwa wakiuliza maswali kule, wanashindwa kweli kabisa. Tulipelekwa na Mheshimiwa Susan Kihika mpaka kwa shamba, wakatuahidi heaven. Na saa hizi ni nini inafanyika? Tafadhalini mjue ya kwamba safari iko inaendelea na tuko na shujaa ambaye ni driver wetu, patron wetu Mheshimiwa Arama, na tutafika pale tunaenda. Kwa hivyo mkiona kumenyamaza, kumetulia, muache wasiwasi, mtulie ndani ya basi, mjue tunafika salama. Sio ni kweli? Si mnipigie makofi? Asante. Haya, wacha nirudi kwa mheshimiwa. Mheshimiwa Arama, tunakupenda tena sana. Na watu wa jua kali wote, wewe ndio wa kwanza kuwaleta kwa ofisi kuu ambaye ni ofisi ya mheshimiwa, ambaye ni mheshimiwa mwakilishi bunge. Tunakupenda na tunakuheshimu.
Na tuko wengi zaidi vile unajua na vile unaelewa, na wewe umekuwa jua kali, unaelewa jua kali inakaa namna gani. Tuko zaidi ya watu 10,000. Na hakika lile shamba ambalo liko pale, najua unatuongoza tutalipata ndio, lakini halitatosha. Ndio maana tunalia tukisema kwamba je, serikali itutambue. Watu wa Nakuru jua kali tuko wengi na tunaumia, hatutambuliki pale popote. Tunaona vikundi zingine zote zimetambulika, lakini wanajua kali hatutambuliki. Na sisi ni watu ambao tuko na hekima, tuko na respect. Hatutaki story ya kwenda kubeba matawi kwa barabara, kwenda gonga magari za watu. Tunafunga barabara kwa sababu tunataka tutambulike. Tafadhalini, sisi tunakuja kwa unyenyekevu, muweze kututambua. Mheshimiwa, usichoke na sisi. Mheshimiwa Rama, tunakujua, tunakutambua. Shika sisi mkono na usichelewe sana, kwa sababu kuchelewa watoto wako wanaumia. Watoto wako wakiumia, hata wewe mwenyewe hutakuwa na amani. Na hakuna mtu anakutingiza mheshimiwa, tuko hapa. Wale wageni ambao wanaletwa waambie karibuni Nakuru, lakini sisi tunaangalia ile kitu ama ile kazi ambayo mtu ametenda ndiye aweze kufanya nini, kurudishwa pale. Sisi hatuangalii chama mheshimiwa, tunarudia, hatuangalii chama. Pale utaenda utuambie ni hapa, hapo ndio tutaenda. Kwa hivyo ukae ukijua ya kwamba wanawako wanaumia huko nyuma na jua kali, utukumbuke na ujaribu kuharakisha mambo yetu tafadhali. Na hayo mafupi, na Mungu akubariki. Makofi ya mheshimiwa.